Haleluya. Haleluya. Sema amina, sema amina. Tuko tayari nilete ujumbe wa sasa kabla hatujaenda kuomba. Maana leo ni siku yako ya kufunguliwa juu ya yale ambayo Mungu aliyasema. Amina. Wale ambao tayari walizaaga kabla hawajamjua Yesu, wakazaa kule nje watoto na wako hai na wengine ni watu wazima, lakini ilikuwa bado hawajamjua Yesu. Na wengine walizaa nje ya ndoa wakati wana ndoa. Sasa elewa hapa, hii ni madhabahu ya Mungu. Namba 2, baadaye tutaombea wale ambao walikulaga vyakula vya asili. Jana nikatolea mfano wa chakula kimoja kinaitwa nini? Kisusio. Mungu tangu agano la kale alisema usile au usile nyama pamoja na nini? Na damu. Sasa shetani ni mwerevu, ni nyoka. Hasa kanda ya kaskazini watu wamekula vyakula, hasa wamama wanapojifungua wameandaliwa visusio. Wakati mwingine wanachanganyiwa maziwa na damu toka kwa mnyama fresh. Kwenye ulimwengu wa roho wanajua Mungu ameagiza usile nyama na damu. Kwa unapokula nyama na damu ni chukizo mbele za Mungu. Shetani na wakati huo yananenagwa maneno. Kwa hiyo unapoingia ndani ya tumbo lako, kumbuka ni roho, maana damu ni uhai. Kwa sababu Mungu hajaruhusu hata ule mtoto anayenyonya kadogo kasichojua, kwa sababu saa hiyo anategemea asilimia kubwa kukua kwake ni maziwa ya mama, na mama amekula kisusio, damu. Kinachotokea nini? Ni chembe chembe kutoka kwenye maziwa, naye anakunywa ile damu. Chukizo. Ndio maana kinakuja kutokea kizazi cha ukaidi. Biblia inasema kizazi cha ukaidi. Hata mwambie ni kumbe ilishapandwa hiyo roho tangu toto. Nani anaweza kutuambia mambo haya kama Mungu wa mbinguni hajajifunua? Na ni kwa sababu moja tu, watu wamehubiriwa huwezi kutoka kibaraka, kwa sababu huwezi kutoka kwa sababu unaambiwa toka. Huwezi kutoka kwa sababu unaambiwa mnaenda kubarikiwa. Unatoka kwa sababu Mungu anafunua siri ambazo adui aliziweka zisijulikane. Zinapofunuliwa zinaondoka, unabaki huru, gereza halipo, unabarikiwa. Kwa hiyo muda mchache tutakwenda kuomba. Haijalishi na wale watoto wako wapi, hata kama wameoa, wamekuwa watu wazima au bado wako shule, wako wapi. Hata kama na wewe ulikuwa mtoto ulishakula, wanaume wengine naye una vyakula vya asili ukanda ya kaskazini ambao wengine walikunywa damu kutoka kwa mnyama tu, anachinjwa pap, mtu anakunywa damu. Biblia inakataa wewe unakunywa damu. Mungu alitumia damu kama uhai kuanzia agano la kale, anatumia damu inanyunyizwa kwenye madhabahu kwa ajili ya kuombea nafsi, kwa ajili ya watu kutubu. Ndio maana alikuwa wanachinjaga wanyama wanaenda kwenye ibada. Ndio maana hata makuhani, Biblia nasema wakati wa agano la kale, kabla hajaingia patakatifu patakatifu, lazima atachinja mnyama kwa ajili yake mwenyewe ili ile damu imtetee. Yesu alipokuja akamwaga damu yake pale msalabani, ndipo kwa damu yake sisi tunasamehewa dhambi, kwa damu yake sisi tunawekwa huru. Amina. Sasa adui, hasa watu kama niliyosema wakanda hizi walitumiwa hivyo na ikatengenezwa kizazi. Ndio maana unaona watu wameokoka lakini wanapata mapigo mabaya sana. Wengine wanakufa kwa saratani, wengine wanakufa kwa shinikizo la damu, wengine pressure, wengine sijui nini. Inafika mahali magonjwa yanalipuka. Kumbe shetani anapigana kutoka ndani, sababu aliwekaga vitu vyake. Nisikilize, utaokoka roho yako ukifa, my friend, unakwenda mbinguni. Mimi sikatai. Ukiokoka unakwenda wapi? Mbinguni. Lakini shetani atakukatiza maisha yako sababu ana bidhaa zake ulizozitumia katika mwili. Wangapi elewa kitu nasema? Nanielewa? Mtu akizungama dhambi sasa hivi, hata ikitokea ajali, ukamuongoza mtu sala ya toba saa hiyo hiyo akakiri kwa uaminifu, akifa anakwenda kwa Mungu. Ijapokuwa Mungu hapendi sana, maana mtu huyo hajamtumikia, lakini kwa rehema zake, kwa damu ya mwanae anarehemiwa. Ni sawa si sawa?
Lakini ukibaki lazima upate mafundisho ya kufunguliwa, upate kumtumikia Mungu, uone furaha ya Mungu duniani. Maana Mungu alimuumba mwanadamu apate kufanikiwa. Shetani akaja kuleta vitu vyake ili kuja kumfunga. Uko mahali leo hapa na kizazi chako na wazazi wako na ndugu zako, utakuwa sample ya ajabu sana. Haleluya. Kwa hiyo ngoja niseme mambo machache alafu tutarudi kwenda kuomba. Ndio maana unakuta watu wameshikwa na asili. Sema asili. Asili zimewasumbua watu sana. Mtu anasema hii ni asili yetu bwana. Ukoo wetu hatufanyagi hivi. Sisi kabila letu iko hivi. Asili. Hata mtu aliyeokoka unakuta wana asili, hawaachi. Kumbe wameshatengenezewa vitu nyuma. Biblia inasema ukimtafuta Mungu uache uovu, si ndio? Na hasa ukiokoka, hata kama ni mtu mzima una miaka mingapi haijalishi. Biblia inasema unapewa jina linaloitwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Lakini unakuta watu bado hawataki kuachilia ile asili, na ni roho zilizotengenezwa tangu zamani. Shetani anapanda mapando yake hivi, roho za asili. Ndio maana mwisho wa siku ukitaka wewe kujitenga na uovu usimame, utapingwa na hata hao wa Kristo, au watakupinga. Lakini nakwambia ukikataa hiyo asili, ukasimama kama kiumbe kipya, ya kale yamepita, unamwangalia Mungu, unakuwa uzao wa Ibrahim kwa imani, unakuwa Israeli ya kiroho. Ukaamua hata kama watakutenga kwa muda, nataka nikwambie mtu huyo utakuwa sampo kama Yusufu, utakuwa sampo kama Ibrahimu. Ibrahimu alikataa alipotolewa Mesopotamia, Mashariki ya Kati, akakubali. Yusufu pamoja na ndugu zake hakuwapigia magoti, akasema litakalokuwa na liwe. Nataka nikwambie akawa sample. Watumishi wa namna hii wanakuwa watakataliwa kwa muda, watanenwa mabaya kwa muda. Kumbe wale watu hawajafunguliwa asili zao. Ndio maana unakuta mtu msengenyaji, unakuta ana kiburi, mkaidi, lakini anasema anampenda Yesu. Hawezi kutoka. Na ukimwambia ukweli, atagombana. Anakutafutia maandiko. Biblia inasema maandiko yanaua. Hawana neno linalotoka kwa Mungu. Mungu akikupa neno linalotoka kwake linaponya, linafungua, maana analifuatilia. Mungu hafuatilii maandiko. Asili ni mbaya, sema asili mbaya. Maana yake wanakuwa na nguvu nyingine ndani yao. Wanapandiwa roho za ukaidi. Vizazi hivyo vinakuwa vina ukaidi. Inakuwa ni asili ambazo imekuwa tayari asili hizo zimewafunga kupitia hivyo vyakula. Na kwa sababu mambo makuu yaliongelewa na Mungu mawili, juu ya uzao na juu ya vyakula. Sasa nimefanya tu summary ili baadaye napoomba unaelewa, si ndio jamani? Lakini kwa sasa fungua kitabu cha Yeremia, tasema mambo machache lakini yenye neema na nguvu sana. Wewe ambao umefika siku ya leo, na kukaribisha na wale ambao wanatufuatilia kwa mtandao. Kitabu cha Yeremia, tunaweza kaangalia Yeremia 31. Tasoma mstari wa 10 mpaka wa 14. Yeremia 31 mstari wa 10 mpaka 14. Sasa unisikilize. Kuna watu wote waliokubali, Mungu alikuwa ananiambia. Kuna watu wamekubali kumsikiliza Mungu kwenye semina hii, na wamekula gharama ya kuja kwenye hii semina kutoka walikotoka. Wengine wanatufuatilia kwa njia ya mitandao. Na mambo ambayo Mungu ameniambia, kwa sababu umekula gharama, Bwana anasema anaenda kufanya jambo jipya katika maisha yenu, na mtamuona wazi katika vizazi vyenu. Yale ambayo yalikuwa magumu hamwezi kuvuka, Bwana anaambia unakwenda kuvuka kwa wepesi sana.
Haleluya. Mstari ule wa 10 na 12, Mungu amenipa kuthibitisha maneno haya katika neno lake katika kitabu cha Yeremia 31 na ule mstari wa 10 hadi wa 12 anasema, lisikieni neno la Bwana enyi mataifa, litangazeni visiwani mbali, mkaseme, aliyemtawanya Israeli atamkusanya na kumlinda kama mchungaji alindavyo kundi lake. Mungu anaposema enyi mataifa, hata ndani ya kanisa hili sisi ni taifa la Tanzania, lakini tuna mataifa mengine yako hapa, si ndio? Hebu watu wanaotoka mataifa mengine wainuke, toka Kenya, Kongo, Burundi, Malawi. Mwingine aliniambia Australia, wapi? Wapi? Wewe ni Australia? Yes. Angalia. Angalia. Wapeni makofi. Wako wengi mataifa. Si tu anaongea na sisi taifa, anaongea na mataifa. Manake sisi mataifa, asanteni, mnaweza kuketi. Sasa anasema lisikieni neno la Bwana enyi mataifa. Manake sisi ambao tuko hapa na mataifa wenzetu, ninyi ambao mmetoka. Sasa Mungu anatuangalia, anatuona sisi ni mataifa. Tunaenda sawa? Ambao tunampenda Mungu. Manake umetoka taifa hili na lile na lile, si ni sawa eh? Tukaungana kwenye taifa hili kwa ajili ya Mungu. Anasema litangazeni visiwani mbali, mkaseme aliyemtawanya Israeli atamkusanya na kumlinda kama mchungaji alindavyo kundi lake. Kwa maana Bwana amemweka huru Yakobo, amemkomboa mkononi mwake aliyekuwa hodari kuliko yeye. Amemkomboa mkononi mwake aliye hodari kuliko yeye. Maana yake Mungu wakati ananiambia Yakobo alikuwa ni mtumishi wa Mungu, si ndio? Mungu wa Ibrahimu, Isaka na nani? Na Yakobo. Kwa hiyo watumishi wa Mungu naye wako huku, maana amemweka huru. Watumishi wa Mungu wote waliotufuatilia kutoka sasa wamewekwa huru kwenye huduma zao, kwa watoto wao, kwenye maisha yao, kwenye uchumi wao. Ananiambia amemkomboa mkononi mwake yeye aliyekuwa hodari kuliko yeye. Maana yake aliyekuwa na nguvu zaidi ya Yakobo, aliyemkandamiza Yakobo muda mrefu, aliyemkandamiza mtumishi wa Mungu muda mrefu asifike mahali, Mungu anasema amemkomboa, amepigana vita, amemkomboa Yakobo, huko huru. Mtumishi wa Mungu huko huru. Sasa anasema nao watakuja na kuimba katika mlima Sayuni. Watakuja mahali ambapo Mungu ameweka jina lake. Maana yake mahali popote ambapo unakwenda kuabudu pamoja na watumishi wa Mungu wa kweli, mtakwenda, mtakusanyika, watakuja na kuimba katika Sayuni, mlima Sayuni. Watakimbilia wema wa Bwana, nafaka na divai na mafuta na wachanga wa kondoo na ng'ombe, na roho zao zilizokuwa zitakuwa kama bustani iliyotiwa maji, wala hawatahuzunika tena kabisa. Kutoka sasa mahuzunisho yanaondoka. Nataka nikuambie kabisa, hautahuzunika tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea mstari wa 13 anasema ndipo bikira atafurahi katika kucheza na vijana na wazee pamoja, maana nitageuza masikitiko yao kuwa furaha, nami nitawafariji na kuwafurahisha waache huzuni zao. Nami nitaishibisha roho ya makuhani kwa unono. Unaona, narudia hapa, tashibisha roho za makuhani kwa nini? Kwa unono. Watumishi wengi wamepita mahali pagumu sana, hasa kiuchumi, kimaisha, kihuduma. Tashibisha makuhani kwa unono, na watu wangu, yani kanisa, watashiba kwa wema wangu, asema Bwana. Nami nitaishibisha roho ya makuhani na kwa unono, na watu wangu watashiba kwa wema wangu, asema nani? Asema Bwana. Ndiposa nilianza kusema maneno haya Mungu alioniambia. Bwana akaniambia naenda kufanya mambo makubwa ya ajabu sana. Kila mtu aliyekuja kwenye semina hii ataniona waziwazi. Yale ambayo msioyajua, msingeyategemea kwamba yangetendeka, Mungu anaenda kutenda matendo ya ajabu mazito usiyoyajua, ndiyo anaenda kuyatenda. Baraka zinaenda kuachiliwa, kibali cha Mungu kinaenda kuwa juu yako katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu tu umekubali kula gharama kuja. Sikiliza, Mungu ana vipimo vya ajabu sana kwa mwanadamu. Kuna watu wamekula gharama, kama nilivyosema, wengine wanafuatilia kwa mtandao.
Wengine unaona wamekuja na wagonjwa wana shida. Wengine hata hajui, sio kwamba ana hela. Mtu kama ana shida, ni mgonjwa, hela anapata wapi? Nashindikana watu wazima, unaamka asubuhi unazitafuta, unaona ni shida. Je, huyu mgonjwa sana sana atauza rasilimali zake kama anayo akiba, au alishauza, amehangaikia kwa madaktari, madaktari nao wanahangaikia afya zetu ili tukae vizuri, anakuta bado majibu hayakai vizuri, miili haitaki, watu wana mateso. Ha? Lakini bado anaamini, anasema Bwana mimi naenda. Na mimi ninapokuja kwenye madhabahu mimi sijui, lakini Mungu anawajua wote. Ndio maana siku zote mbili unaona Mungu akitembea hapa akifanya mambo ya ajabu. Haleluya. Sasa Mungu anaangalia machozi ya mtu alikotoka. Mtumishi wake anangojea tu Mungu ajifunue, aseme Bwana sema lini ambapo umepanga kwa ajili ya watu wako. Asipojifunua basi mtumishi yule ni bure, haelewi. Lakini akijifunua ndio nguvu ya mtumishi, maana anajua Mungu yuko pamoja naye. Na nataka kuambia Mungu amekuwa pamoja nasi, na jioni ya leo anakwenda kudhihirisha nguvu yake mahali hapa. Ndio maana akanipa hakika wa kuniambia maneno hayo. Watu walikula gharama, lakini Mungu ananiambia naenda kufanya jambo jipya kwao. Wataniona waziwazi na vizazi vyao ama watoto wao. Yale yaliyokuwa magumu ambayo hawawezi kuvuka, wanakwenda kuvuka kwa upesi. Na wale waliokaa muda mrefu bila kupata pesa, Mungu anaambia naenda kufungua mlango wa pesa zao, maana wamekubali kumtii Mungu. Bwana akaniambia wamepokea mafundisho haya pasipo kunilaumu. Bwana akaniambia nimependezwa nao. Wakati Mungu anafunua mambo haya, watu hawakuchukia. Watu hawakusema kwa nini Mungu ananihukumu, wala hamkumlaumu Mungu. Uliona Mungu anafunua ili nipone. Jambo hilo limempa Mungu tukufu sana. Mungu atusaidie. Ndio maana akaniambia waambie wanishukuru sana. Ninaenda kuona ama kuachilia mambo makuu na ya ajabu. Wataona matunda ya ajabu, wataona matunda ya ajabu. Nami nimemwambia Mungu, wanapoona matunda ya ajabu na mimi niongezee Bwana. Nataka nikwambie, anaweza asiniongezee hela ambazo kama moyo wangu unavyotaka, lakini ataniongezea neema ya watu kufunguliwa. Na furaha yangu napoona Mungu anatembea katikati ya watu, ndio furaha yangu. Nasikia kushiba Mungu anaposhuka kujibu wanadamu. Nasikia kupanuka, ndio kitu alichoniitia. Haleluya. Leo ni siku yetu. Leo ni siku yako. Hakika hautajuta ulikotoka. Hautajuta. Haleluya. Hey, hautajuta. Una siku utarudi hapa, watu watasahau. Utasimama kanisani kwenu na mahali unakokaa, watu watasahau. Watasema hivi ni fulani. Hautalogeka, hautaharibiwa. Mungu akisema itakuwa matunda ya ajabu, wanafikiri Mungu anasema sio mwanadamu. Kama wakuu wa nchi anaweza akaahidi jambo na wananchi wakafurahi na likatekelezwa, je, aliyeziumba mbingu na nchi? Haleluya. Haleluya. Mungu akubariki sana. Ngoja niongezee jambo hili nisije nikalisahau. Kila anayejua ana mzaliwa wa kwanza na hajamtoaga limbuko. Bwana akaniambia ukajipange, ama mkajipange ninyi wazazi, mkamtoe huyo mtoto nini? Limbuko, ili shetani kutoka sasa anapofunguliwa milango hiyo asipate nafasi ya kuja kukunyoshea kidole tena. Biblia inasema Mungu aliwaambia wana wa Israeli, mzaliwa wa kwanza Mungu anasema ni wangu huyo. Ndio maana Waisraeli wote wazaliwa wa kwanza wanawapeleka madhabahuni. Si ni sawa? Ni limbuko. Wazaliwa wa kwanza ni nini? Limbuko. Kama vile ambavyo mshahara wa kwanza unakuwaga limbuko, mtu anakata sehemu anatoa limbuko kanisani. Kama mazao ya kwanza Ambao ukilima shamba unaenda kuvuna sehemu ile ya kwanza ya malimbuko, sio fungu la 10. Ile sehemu unachota kidogo, kama ni mahindi yameiva, unakata mahindi labda 10, 15, unayavunja, unapeleka kanisani au kwa kuhani wako. Ni malimbuko kwa ajili ya shamba lako. Wazaliwa wa kwanza ni malimbuko ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akaniambia kama kuna mtu ama wazazi ambao hawajatoaga watoto wao wa kwanza kama limbuko, wawapeleke kanisani. Mkajipange. Mkafanyaje? Mkajipange. Na unajua unapompeleka kanisani hauwezi kwenda kumwacha kama Samueli, unamkomboa. Maana yake unajipanga, unajua thamani. Unamwomba Mungu, unajua thamani ya mtoto wako unaenda mtoa limbuko. Ndipo hawa wengine nyuma, baada ya maombi haya, hawa wengine nyuma Mungu atawafanya kuwa heri. Ama wale ambao wataendelea kuzaliwa, ama wale waliokwisha kuzaliwa, haijalishi ni watu wakubwa, ndipo watakuwa heri. Ule mlango wa adui kukunyoshea kidole hautakuwepo. Mungu anaangalia sana neno lake ambalo alishaliahidi ama alishaliagiza kwenye Biblia. Hebu sema amina kama umenielewa. Umeelewa hilo? Wale wanaofuata nyuma ndipo watakuwa nini? Watakuwa heri, maanake watakuwa baraka. Hutaona matukio ya ajabu. Wakati mwingine sisi hatukujua Ukristo, si ni sawa? Ama tulikuwa Wakristo lakini hatukufundishwa kwa ndani. Kwa unakuta watu wengi wameshakuwa watu wazima, kumbe ni mzaliwa wake wa kwanza kwenye boma lao, hajapelekagwa kuwa limbuko. Kwa hiyo mateso mfululizo mpaka ndugu zako nani huku, shetani amepata mlango. Kwa hiyo mkumbuke jambo hilo. Hebu sema amina. Sema amina tena. Huo ni utaratibu wa Mungu. Na ndipo mtakuwa watu wa heshima sana. Mtakuwa watu na nguvu sana. Kwa sababu hautakuwa na hatia mbele za Mungu, na hata adui hawezi kukusogelea. Sema sawa? Hebu sema amina. Sema amina. Lakini nataka nikwambie kutoka sasa, napokwenda kuomba, maisha yetu hayatakuwa jinsi yalivyokuwa. Ndipo watu wataupenda Ukristo bila kwenda kuwashawishi. Wewe barikiwa, alafu umesimama vizuri na Mungu, watu watakufuata. Watasema tutakwenda pamoja nanyi kwa sababu tumesikia Mungu yuko pamoja na ninyi. Simeandikwa kwenye kitabu gani hapo? Ukipita akina Hosea sijui akina nani hapo mbele. Sasa hivi injili imekuwa ngumu na wabembeleza watu na ubiri. Huo ni watu wakiokoka. Alafu akasema kama nyinyi mmeokoka mbona hauna hili? Mbona Mungu hajafanya hivi? Unabaki tu unaumizwa moyo. Mungu anaenda kuchange maisha yako. Kama unavyoona walemavu wameinuliwa hapa, wagonjwa kila namna, mateso yaliyoshindikana hospitalini. Sikiliza, ulimwengu wa roho umebadilika na ulimwengu wa damu na nyama unaenda kubadilika kwenye maisha yenu katika jina la Yesu. Haleluya. Saa imefika, sema saa imefika. Ndio. Weka Biblia yako mahali. Wale ambao wanajua walizaa watoto kabla ya kumjua Yesu Kristo. Narudia sana hilo neno, kabla hujamjua Yesu Kristo, ukazaa nje, ulikuwa duniani. Maana rahisi sana, huu sio mkutano wa dini. Rahisi sana mtu kusema nani ametoka na nani mwingine ametoka, kumbe na huyu, kumbe na huyu. Sisi hatuna laana hapa. Jaribu kuwa mwanasheria, mwandishi kama Biblia inasema waandishi ambao walienda wao wanamchunguza tu Yesu, kumbe na huyu yuko hivi, kumbe yuko. Wanatafuta makosa. Jaribu kwenye hii madhabahu wakati Mungu anaongoza, kama hujaharibikiwa kabisa. Hapa ni mahali ambapo watu wanakuja kusalimisha njia zao Ndio maana unaona mara kadhaa wengine walileta mpaka ilizi zao. Walikuwa washirikina, wengine ni wachawi. Lakini unaona wanabarikiwa, wamefunguliwa, wamemwamini Yesu. Hutaona vituko hapa. Hii ni nyumba ya Mungu. Hii sio nyumba ya Sumbe, nyumba ya Mungu. Naweza nikamtumikia Mungu miaka hata akinifikisha 100, 120, 100 na ngapi, viungo vyangu vitafika mahali vitachoka. Atainua watu wengine. Mimi nitalala pamoja na Bwana. Kanisa litasimama, litaendelea vizazi. Kwa hiyo hii sio nyumba yangu. Hii sio nyumba yangu, ni nyumba ya nani? Alafu akaniajiri, kanipa na watenda kazi. Ndio maana unapokuja hapo haubishagi hodi, unajua unakuja kwa muumba wako. Lakini ungekuja kwangu ungegonga hodi, hata kama ni kwa askofu, hodi jamani, mpaka tuitike. Lakini hapa unaona ingia tu, ukifika unasema Baba nakushukuru, asante Bwana. Kumbe unajua kwa Mungu, hapa ni kwa Mungu. Haleluya. Wale ambao tayari walishazaa watoto kabla ya kuokoka, Kiswahili kifupi, ama kumjua Mungu, na wale ambao walizaa nje ya ndoa, pamoja na wale ambao wametumiaga vyakula vya asili, hasa wamama ambao wakati wakiwa wajawazito, na hii hasa ninaona hasa ni kanda ya kaskazini ndio wanafanyaga hivyo, na wengine ambao iwe ni wanaume lakini walikulaga vyakula vya namna hii ambavyo ama wamekunywaga damu ama wakala nyama na damu. Sasa hiyo inahitaji uaminifu wa mtu mwenyewe. Watu walifanya hivyo kwa sababu hawakumjua Mungu. Biblia inasema tulifanya mambo hayo kwa sababu ulikuwa mjua Mungu, lakini sasa baada ya kumjua Mungu, kwa nini tena kuyatumikia hayo? Sana semaga hivyo katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3 au ya 4. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kama unajijua wewe mama ulipojifungua, lakini familia wakachinja, labda wakakuwepa uji ama wakakupa maziwa wakichanganya lile damu, kwa sababu anazozijua wenyewe, ukanywa. Na kwa sababu hukuambiwa ubaya wake, leo umemjua Mungu, ndio maana Mungu anafunua siri ili usizuiliwe wewe na kizazi chako. Kwa hiyo utasimama mahali ulipo, utakuja mbele. Utasimama mahali ulipo wakati tunaabudu taratibu, utakuwa ni muda wako wa kuja mbele ya madhabahu. Wewe ambaye ulikuwa wa namna hiyo, na mwanaume yeyote ambaye anajua kwa namna moja nyingine, kwa kujua au kutokujua, ndio ulikula damu. Na wale ambao walizaa nje ya ndoa, na wale watoto wakubwa wanaishi, huwezi kumhukumu, lakini sisi tunatengeneza sawa sawa na Mungu alivyoagiza. Ndio maana Mungu ametoa nafasi mapema kabisa. Leo ni siku ya pekee sana, hatuna haraka. Tamwalika Mungu, atakuwepo hapa, ndipo utauona wema wa Mungu wa ajabu. Na kutoka hapo nataka nikwambie kutakuwepo na kizazi cha ajabu sana. Mungu ndio mwenye kutengeneza vizazi. Ndipo utashuhudia watoto wako na maisha yako, mikosi sijui na nini na balaa na nini, utashangaa. Mungu aliponitokea wakati mimi ni Muislamu, alinitokea kwa moto. Alafu siku moja ananiambia, angalia kwenye Biblia nimewatokea watu wangapi kwenye moto kama wewe. Kanambia nimemtokeaga Musa, lakini aliona kijiti kinawaka lakini hakiteketei. Akanambia nilimtokea Elia wakati namchukua kwenda mbinguni. Elisha aliona magari ya moto. Akanambia wewe nimekutokea nikaingia ndani mwako. Maana aliona kaa la moto linakuja. Ile anasema ah, likaingia ndani yangu. Fuatilia kwenye clip utajua Mungu alivyoniokoa. Ilikuwa ni jambo la ajabu.
Mpaka kuna washirika leo wako hapa ambao walishuhudia wakati Mungu alinikamata. Ni hapa hapa Arusha. Mimi sikuokokea mbali nikasema huyu mtumishi ametokaga mkoa fulani ndio amekuja Arusha. Mimi nilikuwa mwenye dhambi nakaa hapa hapa. Nilifanya kazi kwenye makampuni ya Rotian Seed Sulis hapa Eso. Nilifanya West Kilimanjaro, nikapelekwa mashambani kule Kiteto kama fundi wa matrekta na Land Rover. Niliokokea hapa hapa Ngaramtoni. Kila mtu ananijua, hata ambao maisha yangu mengi nimeishia Arusha. Nikienda nilikozaliwa, labda ile rika langu na lile rika la chini ndio wananifahamu. Lakini watoto wao wengi waliokuwa hawanifahamu. Lakini Arusha nawajua watu na wananifahamu. Kabla sijaokoka na baada ya kuokoka. Mimi nimeoa hapa Arusha, wakwe zangu wako mpaka leo. Baba asante. Wamama watashika matumbo yao. Huwa wamezaa nje kabla hujamjua Yesu Kristo. Au baada ya kuolewa ulikuwa bado pia hujamjua Yesu Kristo, ukachepuka ukazaa nje. Na watoto wapo. Mungu anatengeneza vizazi. Lakini kuna kitu kinaenda kufanyika. Wale watoto itakuja muunganiko namna hii. Watu ndio watasema tu huyu mtoto alikuwa fulani, lakini utaona watatunzana, wataleana, watakuwa na hofu ya Mungu. Wazazi watakaa kwa amani na kwa baraka. Na wale waliokula vyakula vya asili, Mungu anataka kukutenganisha na hiyo nguvu ambayo ni mbinu adui aliitumia muda mrefu sana, hasa kwa watu wa kaskazini. Na mikono yako, mkono wako unaweza ukainua moja, kama umeshika tumbo lako, nashika tumbo lako. Kuna watu walikotoka, wengine walikuwa na asili ya uganga. Na watu walikotoka, manake asili ya kwenu, familia yenu. Kuna baadhi ya watu wako hapa, wazazi wao, ndugu zao walikotoka walikuwa na asili ya uganga. Wengine walikuwa na asili ya ushirikina. Na kila wakati unaona hizo roho zinakusumbua. Lakini umeokoka. Na kulikuwa na mambo mabaya sana huko. Watu wa namna hii, wakati naomba, pia watashika fahamu zao. Kama ishara watashika ufahamu wako. Ndio maana wengi wamevurugwa pia fahamu zao. Hazitulii, mara ukoseshwa hivi, mara vile. Baba Mungu mtakatifu, tazama wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Ulimwambia mtumishi wako Yeremia, kuna jambo gani gumu nisiloliweza? Angalia watu wako wamekuja mbele za uso wako. Hapa ni makao yako. Najua makao yako yako mbinguni, lakini umeliweka jina lako hapa. Na mimi nakusihi ushuke Bwana, ili wafungue watoto wako na kuwatetea na vizazi vyao. Kwa kuwa wameelewa njia ambazo adui alizitumia ili kuwashika. Na kwa kuwa uliahidi baraka mwaka huu, ndiposa ukasema utafunua vitu ambavyo adui amevificha ili watoto wako wasibarikiwe. Lakini unapofunua hivi sasa, adui hana njia tena ya kuwashika watu wako. Na ndipo sasa unakwenda kuinuliwa. Na inaenda kujulikana wewe ndiye mfalme wa wafalme, wewe ndiye mwenye mali zote duniani na mwenye wanadamu wote. Hivyo Baba, naomba ushuke uwafungue watoto wako, na uwezo wa malaika wako washuke pande zote nne kupigana vita.
Katika jina la Yesu Kristo. Na wafungua watu wako sasa waliofungwa kwa ajili ya vizazi vyao. Na wafungua wanawake ambao Bwana wengine wana watoto zaidi ya baba moja tofauti tofauti, lakini leo wamesimama mbele za uso wako na wako kwenye maboma yao, lakini watoto wao wametoka maeneo tofauti tofauti. Ni kwa sababu hawakukujua wewe Mungu, lakini kwa uvumilivu wako uliwatafuta, ukawaokoa, ukawaosha kwa damu yako roho zao, na sasa juu ya uzao wao kila wakati wamekuwa wakiteseka. Ninawafungua kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua vizazi vyao kwa ishara ya matumbo yao, ishara ya matumbo yao. Nafungua matumbo yao yanayowakilisha watoto wao, yanayowakilisha uzao wao, na kuwatakasa. Na watakasa kwa jina la Yesu. Na watakasa ili vizazi vyao vikafae, watoto wao wakafae kwa nguvu ya jina la Yesu. Wakafae Bwana, ili wasiwe na faraka, ili wasigombane, ili waendelee, ili wawe heri, ili miji yao ikafanikiwe. Nafungua matumbo ya wanawake hawa, natungua vizazi vyao, nafungua vizazi vya wanaume hawa, nafungua njia zao kwa jina la Yesu Kristo. Ondoa tabu na mateso Bwana, ondoa tabu na mateso kwa watoto wao, kwa vijana wao, kwa watoto wao, kwa vijana wao ambao Mungu hawakujua madhara yake, lakini Bwana wamejikuta yametokea. Bwana Yesu, naungama mbele za uso wako nikiita hivyo vizazi uvirejeshe kwa damu ya Yesu Kristo. Naita ile vizazi uvirejeshe, e Bwana. Rejesha vizazi vyao, ondoa laana kwenye vizazi vyao, ondoa laana kwenye matumbo yao. Na wale ambao Bwana walikula vyakula vya asili ambavyo vimechanganywa na damu, ambavyo si mapenzi yako. Wengine walipewa na waganga, wengine walipewa na watu washirikina. Mungu, wengine walifanya ushirikina ili wapate uzao, na walipopata ule uzao umewatesa. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, ondoa hiyo laana ya waganga ndani yao, ondoa hiyo laana ya kichawi ndani yao, ondoa hiyo laana kwenye matumbo yao, ondoa hiyo agano la damu kwa jina la Yesu Kristo. Ondoa hiyo laana ya damu kwenye vizazi vyao, laana ya mauti yaondoka kwenye vizazi vyao. Wengine wamekuwa watu wazima Bwana, roho zile zinawafuatilia mahali walikozaliwa, hiyo damu inafuatilia kwenye maboma hayo. Na ungama mbele za uso wako, ondoa hati hiyo ya mashtaka kwenye anga la watoto hao, kwenye anga la watoto hawa, anga la kukataliwa, anga la kufukuzwa, anga la kukataliwa. Warehemu kwa rehema za milele, wajilie tena wanadamu, e Mungu. Ujilie uzao wa mwanamke huyu, ujilie uzao wa mwanaume huyu, ujilie wajana watoto hao. Ondoa hukumu juu yao, na wafungua na kuwatakasa Yesu, na wafungua na kuwatakasa Jehova. Wengine vizazi vyao walikotoka kulikuwa na chimbuko la waganga, wengine chimbuko la ushirikina, wengine mambo mabaya walifanya ndugu zao na wazazi wao, na wengine ndio maana wakafungwa matumbo yao. Bwana warehemu, Bwana waachilie, ondoa utasa kwao, ondoa mauti kwao, ondoa magonjwa kwao, ondoa mapumu kwao, ondoa magumu kwao. Wastawishe Bwana, wastawishe Yesu, wastawishe Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Hao watoto wakafae Bwana, hao watoto wakafae. Kusiwe tena na mgawanyiko kwenye hiyo familia, kusiwe tena na mgawanyiko kwenye hiyo familia. Hiyo familia ikaheshimiane, Iheshimiane Bwana, wakakae kuwa kitu kimoja. Iunganishe Bwana, unganisha vizazi vyao, unganisha watoto wao, unganisha wake zao, unganisha waume. Wariabasaka mashika. Kama unaweza kuomba, omba. Kama unaweza kuomba sasa, omba. Bwana anaambia nasikia maombi yao. Omba sasa, omba sasa. Rakarabala, uhalali wa wote wa maadui ndani ya watu hawa usiwepo tena, uondoke, ujivue, uhame. Rokobosakabasa, rokobobosata, rokoboboshia, sotorobobosa, koramasandarabo, koramalianda masaya, na uzao wao na maisha yao na watoto wao na uchumi wao na njia zao, e Yesu, na vibali vyako juu yao katika maisha yao, kawe taifa la utukufu wako. Rikoto soto masaya, ratama sindo sanda, rokomashaya, ratama robobosa, ratama robosa. Natakasa vizazi vyao, natakasa matumbo yao, natakasa nao watoto waliotoka kwenye matumbo yao, natakasa na matumbo yao, natakasa na wale watoto walionyonya matiti yao. Baba, na watakasa wakafae Bwana kwa familia moja, wakafae Baba kwa utukufu wa jina lako. Zikaunganishwe familia hizi, zikaunganishwe e Bwana, zikawe kitu kimoja katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ratabasita, ratamarobosa, ratamarabolota, wakaraboboshika, ritababasa. Na wale walioharibiwa uzao wao, warehemu Bwana, wape uzao wao. Iwe ni siku ya kumbukumbu kuanzia leo. Unapowabariki, wape na uzao wao, wape mali zao, wape miji yao, wape ndoa zao, wape waume zao, wape wake zao, wape mashamba yao, wape miji yao, wape ndoa zao. Ratamasitorobobo. Kuna watu ambao walitamani wapate pesa, wamejaribu njia mbalimbali, lakini Bwana amesema hapa, na narudia tena neno hili ninapokwenda kuomba. Mungu anambia nakwenda kufungua milango yao ya fedha zao. Inua mikono yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nakushukuru kwa sababu wewe upo mahali hapa, na hili ni taifa lako, watu wako wamewanunua kwa damu yako Yesu Kristo. Wamelisikia neno lako toka siku ya kwanza ya utukufu wako, na wamekuona ukijifunua katikati yao. Kumbuka Bwana, wako katika nchi, wamevaa mwili wa damu na nyama. Wengine wana wazazi wao, wengine wana vizazi vyao, wengine wana watoto wao, wengine wana mahitaji yao, wengine wana miji yao, wengine wanatafuta miji yao. Mungu wa Ibrahimu, kwa sababu hiyo nafungua milango yao ya fedha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kwa kila mtu aliyefungiwa fedha zao, kila mtu aliyezuiliwa uchumi wake, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaamuru kutoka sasa, nafungua milango ya fedha zao. Bwana, wewe ndiye Mungu uliyeweka thamani za fedha kwa kila mwanadamu ama kila taifa, ili hizo fedha zifae kwa ajili ya watu wako, na wanapozitumia kwa utukufu wa jina lako, ni wapate kuinuliwa, wapate kujenga maboma yao, wapate kusomesha watoto wao, wapate kuendeleza miradi yao, wapate kufanya biashara zao, upate kutukuzwa Bwana, kwamba wewe ni Mungu unayewapa wanadamu fedha.
Fedha na dhahabu umesema ni mali yako, nami nafungua Bwana milango ya kimbingu ili wafungulie watoto wako fedha. Ninakusihi fungua milango ya mbinguni, wafungue watoto wako fedha, wakazione fedha ambazo utazimiliki, utawamilikisha Bwana, nao watajua umewabariki kama ulivyoibariki Israeli. Neno lako ni amina na kweli, na hakuna anayeweza kulitangua. Ninaomba Bwana, nafungua milango ya fedha kwa watoto wako kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua milango kwa makuhani, nafungua milango kwa kanisa, nafungua milango kwa watu wako wanaokujua na wasiokujua, ambao wana hofu yako. Nafungua hiyo milango kwao kwa jina la Yesu Kristo. Watu wako wasiwe maskini tena, wasiwe mikia tena, wasisimangwe tena, wasiharibiwe tena kwa jina la Yesu. Adui wa msalaba, adui wa msalaba, achilia uchumi wa wanadamu. Adui wa Kristo Yesu, achilia uchumi wa wanadamu, achilia uchumi wa kanisa, achilia uchumi wa watakatifu. Adui wa msalaba, shetani na maajenti wako kwenye anga asikie, anga la kila moja, anga la nyumba zao, anga la mashamba yao, anga la watoto wao, anga la nchi yao, anga la kazi zao. Achilia uchumi wa watu, achilia fedha zao. Jesus, achilia uchumi wao kwa jina la Yesu. Kila aliyeshikiliwa uchumi wake, kila aliyenyang'anywa fedha, Biblia inaniambia fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, sio mali ya shetani. Shetani ye kazi yake aliwaibia wanadamu. Nasema kwa jina la Yesu, kila aliyeibiwa fedha zake, kila aliyeibiwa kampuni yake, kila aliyeibiwa uchumi wake, kila aliyeibiwa rasilimali zake, rudisha, rudisha, rudisha. Sema rudisha. Mwambie shetani na mawakala wake, rudisha, rudisha. Sema rudisha. Kuzimu, rudisha. Rudisha fedha zangu, rudisha uchumi wangu, rudisha kampuni yangu, rudisha biashara yangu, rudisha. Yes. Mungu anafanya vita kwa sababu anaenda kuliinua kanisa. Hiki ni kiwango kingine. Mungu anapigana juu ya uchumi wa wanadamu. Jesus. Kuna watu wengine waliibiwa fedha zao kwenye benki. Mungu anarudisha hizo fedha. Nakwambia zinarudishwa benki, zinarudishwa kwenye hiyo kampuni, zinarudishwa hizo fedha, zinarudishwa kwa jina la Yesu. Bwana ananiambia wataniona kwenye fedha, wataniona kwenye uchumi wao, wataniona kwenye nchi zao, wataniona kwenye mashamba yao, wataniona kwenye biashara zao, wataniona kwenye ufugaji wao, wataniona kwenye vilimo vyao. Pokea kwa jina la Yesu. Bwana anafuta maskini kwenye mikono yako. Bwana anafuta maskini kwenye ufahamu wako. Waliachilia umaskini kwenye ufahamu. Kila kitu nasema nashindwa, nitaanzia wapi? Wewe utaanzia wapi? Mungu anaanzia kwako. Nafungua ufahamu wako, nafungua mikono yako, nafungua uchumi wako, na kufutia maskini, na kufutia fukara katika jina la Yesu Kristo. Na mateso yote ambayo yamesababisha fedha nyingi ziende kwenye mateso, fedha nyingi ziende kwenye magonjwa, fedha nyingi unachukua tu ni kama unahamisha, mateso yanatokea, shida zinatokea. Bwana anafuta hayo mateso, Bwana anafuta hayo magonjwa, Bwana anafuta hayo mikosi, Bwana anafuta hayo mauti. Inafutwa kwa jina la Yesu. Sikiliza, walilifanya kanisa la Kristo, walilifanya Watu wa Mungu wakawafanya maskini ili Kristo adharauliwe, aonekane si kitu. Kwa hiyo wenye kushika fedha ni wale ambao hawamtaki Kristo, ama Wakristo dini ambao ndani yao hawataki Mungu awaongoze. Sikiliza, Biblia inanifundisha, nasema wa mwisho atakuwa wa kwanza, wa kwanza atakuwa wa mwisho. Sema amina. Unanisikiliza? Unanisikiliza vizuri? Biblia nasema wa kwanza atakuwa nini? Kuja, kuja, kuja hapa wazee. Njoo hapa, njoo, njoo. Hapa mnaona hawa watumishi vizuri? Angalia huko. Nani wa kwanza hapa? Huyu hapa. Tembea bwana, wewe ni wa kwanza. Twende. Nisikilize tu, angalia vizuri. Twende, twende, fuata, fuata, fuata. Huyu ni wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Twende, twende. Haya. Biblia inasema hivi. Wa kwanza atakuwa wa mwisho atakuwa wa. Sasa kabla Mungu hajafanya vice versa, nisikilize. Mungu ananiambia Shetani aliona kanisa la kweli la Kristo jinsi ambavyo lilitakiwa limiliki mali, limiliki utajiri. Biblia inasema utajiri na heshima naam viko kwangu, asema Bwana. Viko kwa nani? Na wewe aliyekuokoa ni nani? Si Bwana Yesu. Sasa anasema hivi, utajiri na heshima naam viko kwangu, asema Bwana. Mali, fedha na dhahabu ni mali yangu. Sasa shetani alipoona namna hiyo akabadilisha haraka, akawapiga watu ufahamu. Kwa hiyo watu wanamtaka Roho Mtakatifu, wanamtaka Mungu, lakini mali wakaambiwa hakuna. Wakachukuliwa hiyo nyota, wakachukuliwa ile kibali. Unanisikiliza vizuri? Kwenye ulimwengu wa roho kanisa likanyang'anywa kibali. Kumbuka alipewa pia Adam mamlaka ya kutawala na kumiliki. Sasa aliyemnyang'anya alikuwa si ni shetani. Sasa sikiliza, shetani alipoona watu hawa wanatishia ulimwengu kwa sababu wana bwana wao, yeye akawahadaa kwa namna alivyoweza, akalinyang'anya kanisa la kwanza la watakatifu, mali ya Mungu aliye hai, Yesu Kristo aliyemwaga damu yake msalabani. Akawanyang'anya kwenye ulimwengu wa roho, akawapelekea wale ambao wanamsujudia, ambao kwa kweli hawaongozwi na roho. Unanielewa? Ndio akawapa utajiri. Alafu kanisa la Kristo la roho, la watu wanaompenda Mungu, watu wanaomsikiza Mungu, watu waliojaa Roho Mtakatifu, wakaachiliwa maombolezo na umaskini. Maombolezo na nini? Na umaskini. Sikilize. Kwa hiyo walichofanya, sisi ambao kanisa lilikuwa la kwanza linaongozwa la Kristo na roho wake, sisi likawa maskini. Likawa nini? Maskini. Kwa hiyo linafuata la mwisho. Ndio maana kila mahali kanisa la kweli la Kristo linaonekanaga la mwisho, wenye utajiri na nini, wengine ambao hata hawana haja na Kristo. Sasa sikiliza, Bwana anaambia kwa sababu yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Anataka kupindua, anafanya vice versa. Unanisikiliza? Biblia inasema wa kwanza atakuwa wa sasa huyu wa kwanza. Haya, geuka. Pokea utajiri wa Kristo. Pokea utajiri wa Kristo. Pokea fedha na dhahabu. Pokea utajiri wa Kristo. Pokea utajiri wa Kristo. Pokea kwa jina la Yesu. Hakika kutoka leo utaona Mungu anaishi. Mungu ananihakikishia, anaambia nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, utajiri na heshima anarudisha kwa kanisa, anarudisha kwa kanisa, anarudisha kwa kanisa katika jina la Yesu.
Sijui kama mtu ameelewa. Hii imeshatoka my friend. Hii imeshakuwa. Usiniambie kazi inaenda kupatikana wapi. Mungu anaweza akakondoa hata macho kwenye ardhi ya nyumba yako zikatoka dhahabu. Mungu anaweza akabadilisha upepo ghafla zikatokea mali za ajabu na fursa za ajabu. Sema amina wewe. Nikwambie kitu kimoja ambacho Bwana ananisisitiza mahali hapa. Moja tu. Wapendeni maadui waliokuwa wanawaudhi. Wapendeni maadui waliokuwa wanawaudhi nyuma, maana hawatawashika tena. Maana hichi ni kipindi cha kanisa kuinuliwa juu. Kanisa limeinuliwa juu. Kanisa limeinuliwa juu. Limeinuliwa juu. Maana usipowapenda kwenye moyo wako watakuvuta. Wewe wapende lakini usiwe na neno nao. Wewe wapende lakini usikae meza moja ukala nao, maana unawajua ni maadui. Wewe wapende tu, achana nao, maana wewe ni mbarikiwa. My God. Wewe ni mbarikiwa wewe. Wewe ni mbarikiwa. Wewe ni mbarikiwa wewe. Wewe ni mbarikiwa wewe. La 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 la. La. Ya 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 ya. Ah. Wewe ni mbarikiwa. Wa. Mpe Yesu makofi kabisa. Hakika unakwenda kumuona Mungu. Maisha yako yamebadilishwa, unaingia Kanaani yako katika jina la Yesu. Mateso bye bye, magonjwa bye bye, ulemavu bye bye, mikosi bye bye, umaskini bye bye. Wewe uko juu katika jina la Yesu. Imekuwa. Imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia kwa jina la Bwana. Kwa majina anaitwa Betha Charles, nimetokea mkoa wa Songwe, Nimeongozana na huyu mdogo wangu wa kiume anaishi mkoa wa Mbeya. Niko hapa madhabahuni kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyotutendea jana. Na kwa neema ya Mungu hii madhabahu nilikanyaga mwezi wa 10 tarehe 30. Nilikuwepo hapa, nilifika kwa vita kubwa sana. Nilikuwa nimekuja na huyu huyu mdogo wangu. Nikaona tangazo kwenye semina kwamba kuna semina.
Twende.
Sasa nisijui nilikuwa naona vibaya, nikaona kama ni mwezi wa pili. Nikawa nasubiria mwezi wa pili, ghafla nikawa busy na mambo ya shambani. Nimerudi shambani nikanunua MB niangalie, maana napenda sana kuangalia mafundisho ya huyu mtumishi. Nikakuta kuna tangazo, anatangaza semina inaanza tarehe 26. Nikasema Mungu wangu nisaidie, sina hela. Lakini hii semina nitafanya juu chini mpaka nifike. Jana tulivyofika hapa, mtumishi juzi tukaitwa tukaombewa, tukarudi. Jana akaita tena, tukawa tumekaa pale. Akamkuta akaniuliza, hii shida nini? Nikasema huyu miguu inamsumbua, ina paralyze, haina nguvu, alafu mishipa inavuta, alafu hizi joint hazina nguvu kabisa, miguu inafanya hivi. Basi juzi kwa sababu yeye anaishi Mbeya, mimi naishi Tunduma, wakati tunatoka sasa kule kwenye tulilala, namwangalia nakuta yani hawezi kabisa, yani miguu inafanya hivi. Nikasema Mungu wangu. Basi nikamuuliza, hiyo miguu saizi inakuuma sana eti? Basi akasema, yani magoti yananiuma, yani sina nguvu kabisa. Nikasema mwisho Mungu ndipo anapojitukuza, muamini Mungu. Nikamwambia muamini Mungu. Japokuwa ile safari tunapanda gari kutoka Uyole, yani sikuelewa tulikutana na nini. Tulitapika kutoka pale Uyole toka saa 12 mpaka tunaingia hapa Arusha saa 6:30 usiku.
Mnatapika wote.
Yani wote tunatapika, yani tunabaki tunashangaa. Lakini mimi nikasema shetani umeshindwa. Ile madhabahu unakanyaga tena kwa mara ya pili. Mungu akatusaidia tukafika hapa. Sasa alivyomwombea huyu mtumishi wa Mungu pale, akamuombea akasema haya simama. Akasimama. Alivyosimama akasema njoo. Nikashangaa anatembea, afu akaweka hivi ile fimbo yake yenye alikuwa anatembelea. Wakati alikuwa hawezi kupata balance ya kusimama hivi. Nikakuta anatembea anaenda pale. Mtumishi akamrudisha.
Anatembea anaenda.
Alafu mtumishi akamrudisha tena akasema rudi, akatembea. Akamrudisha akasema rudi, nikamshukuru Mungu, nikamshangaa Mungu. Nikasema Mungu asante, maana sisi kwenye familia ya mama, mama ametuzaa tulikuwa 6. Lakini wote watoto wa mama wamelemaa. Moyo wangu kawa unaniuma sana, nikawa nasema kwa nini sisi? Kwa nini sisi? Lakini nilivyokutana na mahubiri ya huyu mtumishi mtandaoni, nikasema Mungu wangu ulikuwa wapi kunionyesha zamani? Lakini huyu mtumishi nitafika, maana kwenye familia aliyeokoka ni mimi tu na mtoto wake huyu wa kwanza. Nikaanza kumshawishi, kumuonyesha zile kilipu, nikamshawishi, nikamwambia tutaenda. Ilipofika muda wa kwenda nikakuta nakataa kabisa, sasa mimi nimeshakata tamaa. Yaani nikamlazimisha, nikamlazimisha mpaka nikakuta nimekuja naye.
Sasa anatembea.
Sasa natembea.
Rafiki, nataka useme neno moja kama anavyosema dada yako. Unajisikiaje tangu jana ulipoona Mungu anakugusa na kuanza kutembea?
Tangu jana nilipofika hapa madhabahuni najisikia Mungu amenitendea mema.
Ndio.
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri.
Ndio, ndio.
Na dada anasema ulikuwa na maumivu na nini yameondoka.
Maumivu yameondoka.
Ndio.
Saizi iliyobaki ni ganzi tu kwenye mikono humu na kidogo humu kwenye vinyamanyama humu vitu nafikiri vinatembea tembea.
Oh. Kama vitu natembea tembea.
Ndio, ndio.
Sikiliza.
Kwa hiyo kuhusu kutembea naona hakuna shida, nguvu nimepewa tu na Mungu.
Mungu awabariki sana. Naweza mkaenda. Wewe jaribu kufikiri mtu huyu ambaye mnaambiwa alilemaa tangu toto, alafu miguu yake ilishavunjika. Jana namwambia hapa dada mtu ananiambia amevunjika. Amevunjika. Kwa hiyo ni kama anataka kuzuia kwamba hii ni ngumu hapa. Unajua unapopewa kibali na Mungu, usisikilize wazo la mtu. Yeye amekuja kutafuta msaada. Msikilize mwenye kutoa msaada anasema nini. Vinginevyo watu wengi wanaharibiwa na kauli ya watu. Kama unamsikiliza Mungu, usiangalie tatizo kubwa la tatizo.
Yesu Kristo wakati aliporuhusiwa na Mungu kwenda kwenye kaburi la Lazaro, nchi ya Israeli ni nchi iliyojaa milima, tena ile milima ya mawe ya chuma, mawe yale magumu ya chuma. Ni nchi yenye joto sana, kama unavyohisi joto hapa. Kwa hiyo mtu aliyekufa siku ya 4 unaweza ukaniambia hali yake ikoje. Ndio maana yule dada mtu anakiri asema ananuka. Yesu Kristo angemsikiliza Miriam ambaye ni mwokovu, akamsikiliza, asingemfufua Lazaro. Natakiwa saa unapofanya huduma usikilize ratiba ya Mungu, ndipo Mungu atajitukuza. Lakini ukisikiliza watu, adui ni rahisi sana kuharibu miujiza ya watu. Kwa hiyo Mungu akubariki, viungo vyako vitatiwa nguvu, misuli yako itatiwa nguvu, utatembea. Na ndio maana kutoka Mbeya wasema wamepanda pale Uyole Mbeya kuja huku, wanatapika njia nzima. Unajua nini? Maagano yale yalijua yanakwenda kukutana na nani. Ndio maana naongezea kwa kusema tulishatangaza, Mungu akanipa neema. Kila mtu anayetoka anakotoka, haijalishi shida ulionayo, mateso ulionayo, lakini siondoke kwa kujiiba. Waambie familia yako, waage. Wengine wanaogopa sema ndio talogwa na nani? Wewe unamwendea Mungu aliye mkuu wa mbingu na nchi kuliko wachawi, kuliko wa shetani mwenyewe aliyefungiwa kuzimu. Wewe unaogopa nini? Maana Mungu anakaa kwenye mapatano. Kumbuka siku zote. Mungu anakaa kwenye nini? Anasema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi niko papo hapo katikati yao. Kwa hiyo unapooga, hata kama wanasema ameaga sasa eti anaenda kwenye maombi, tutaona. Tutaona. Na wataona kweli. Leo huyu anarudi Mbeya akitembea na wanaona. Na watarudi wakati mwingine hapa, yule baba akikimbia kabisa na familia yao ile inaondoka. Laana hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Rosalia Msanga, nimetoka Ludewa, Njombe, mkoani wa Njombe.
Ludewa Njombe.
Mkoa wa Njombe.
Mkoa wa Njombe.
Ndio.
Twende.
Nilifika hapa tarehe 14 mwezi wa kwanza. Nilikuja na mdogo wangu ambaye anaitwa Aurelian. Nakuomba usogee, maana nitashuhudia kwa ajili yake. Ninamshukuru Mungu kwa kufika mahali hapa, kwa kuwa nimeona ukuu wake na uweza wake.
Ndio.
Tumesafiri, tumefika, tukapata kidogo changamoto, lakini sitazisema, maanake Mungu anajua.
Tatizo lenu lilikuwa nililowaleta hapa.
Tatizo kubwa, mdogo wangu alikuwa anaumwa kwa muda wa miezi 11.
Ni mdogo wako huyu.
Huyu ni mdogo wangu ndio.
Sawa.
Alianza kuumwa mguu.
Ndio.
Mguu alianza kuwashwa mguu, akakuna kwenye unyayo. Alivokuna kwenye unyayo wake, kikatoka kama amechubuka fulani hivi. Pale pale mguu kavimba. Ulivovimba akakaa kama siku 3-4. Akaanza kusema jamani mimi mguu unauma, wakasema ni fungus. Akasema sasa fungus imetokea wapi? Akashindwa kuelewa. Akakaa. Wiki ya pili akaanza kama mafua. Yalivyoanza kama mafua, ghafla akaanza kukohoa. Alivyoanza kukohoa, amekohoa kwa muda wa miezi yote 11. Anakohoa tu bila kupumzika.
Miezi 11 anakohoa tu.
Anakohoa usiku na mchana, hakuna anapopumzika. Amekohoa sana, tumehangaika hospitali zote, karibia asilimia kubwa anasema hamna kitu anachokiona. Wakachukua makozi yake wakawatika maabara miezi 3, wakacheki hamna kitu chochote. Bado anaendelea kukohoa. Baadaye ameanza kukohoa, anatoa manyama yananuka, anaweza akakohoa usiku mzima. Yaani kindoo kile inafika karibu katikati, kila wakati yeye ni kutema yale madude, yanatoka madude makubwa ambao mengine meupe, mengine manyamanyama yananuka. Tukaendelea kuhangaika naye hapa na pale. Baadaye wakasema hivi basi apime kipimo kikubwa. Kipimo hicho ni 300,000, watume Ulaya. Wakatuma. Walipotuma Ulaya wakarudisha majibu, wakasema ana shida ya maji kwenye mapafu ndio yanayopelekea hizi sababu zote. Aya, wakavuta yale maji. Wamevuta maji, wakampa na dawa za mwezi. Ametumia dawa zile mwezi, hazisaidii chochote, hazisikii chochote. Mateso yale yale. Wameenda tena, wamesema kwamba, wakasema maji yamejaa tena. Wanaanza kuvuta maji, zinakuja damu.
Damu nzito na ni nyingi.
Badala ya maji yanatoka damu.
Zinatoka damu.
Haya.
Baadaye wakasema kwamba hatutaweza kukuvuta kwa sababu hali hii tutakuua. Basi tukuache tuone tena watatujibu nini. Wakakituma kile kipimo Ulaya. Walivyokituma wameenda kurudisha kwa njia ya CD. CD hapa. Wakasema kwamba ana shida ya kwenye huu ute wa mgongo, ute wa mgongo upande mmoja umesagika sagika, na pia inaonyesha hii ni kama dalili ya kansa, na pia wanaonyesha kwamba ana shida ya mapafu yote mawili. Sasa pafu la kulia ndio linalomtesa sana kwa sababu halali. Wakalivyomwambia vile, wakasema tuende naye Muhimbili. Mimi nikajaribu kuwasiliana na wenzangu nikamwambia Muhimbili hakuna kwenda. Muhimbili ya saizi naomba tuende Arusha. Nadhani Arusha ndio sehemu sahihi ya kuwa Muhimbili. Maana sijaamini haya yote ambayo yanatokea kwa jinsi tulivyohangaika muda wote huu, hakuna chochote kilichokuwa kinatokea. Na miguu inaendelea kuvimba, inaendelea kujaa, na yeye anashindwa hata kuinuka hivi, anatembea tu hivi kainama kabisa. Basi nikashukuru Mungu, tukaanza safari ya kuja Arusha.
Ya kuja Arusha.
Ndio
Mnaenda hospitali au mnakuja kanisani?
tukaja kanisani.
Oh, twende.
Tulivyofika nikaendelea kumsihi Mungu na yeye namsihi, namwambia karibisha moyo wako, mkaribishe Yesu, kwa maana yeye ndo atakayetenda. Una changamoto ambazo haiwezekani kibinadamu na hakuna daktari atakayetibu, Mungu pekee yake atatibu. Tukifika pale naamini wewe utakuwa umeshapona. Basi anza kuwaza kuokoka. Mungu akikuonesha kuokoka, okoka. Usikubali kusema kwamba ndugu zangu, kaka zangu, sijui nani. Wakati wa ugonjwa uko peke yako, tunahangaika peke yetu.
Kwa hiyo ukamshauri hayo yote akakubali.
Tulivyokuwa tunaongea, unaongea kuhusu mambo ya wokovu na nini, watu ambao hawajaokoka, nimeona mwenyewe kakubali.
Ndio. Akakubali.
Amekubali.
Hongera.
Na alivyokubali anaanza kunihadisia vitu pia anavyoviona.
Oh.
Ananiambia nilivyokuwa ninawaza kujinyonga, natafuta kamba sizioni, na wakati mchana niliziweka mwenyewe kwa ajili ya mateso ninayopata. Na pia baadaye nawaza naangalia hivi nakuta kama kuna chupa mahali ilikuwepo. Sasa hii kamba imeenda wapi na chupa siioni? Anaendelea kutafuta. Anavyoenda kutafuta watu wanashtuka waliolala. Wewe unafanya nini? Anasema hamna kitu ninachokifanya. Wanaamka wanamkuta tu yuko mwenyewe. Sasa hapo kumbe anatafuta chupa, anatafuta kamba ili aweze kujinyonga kwa mateso anayopitia. Mimi nikamwambia haya yote yanapita, ni ya kawaida, kuwa mvumilivu.
Ndio. Sasa ameokoka sasa na maombi yakapita, nini kinaendelea sasa?
Kwa sasa, na jana pia ulivyokuwa unaongea kwamba kuna mtu ana shida ya mguu huu wa kushoto, naona kwamba ana kitu amewekewa, ni eneo hili hapa ambalo linamsumbua.
Ndio.
Akaanza kusema kwamba mimi nadhani jambo linanihusu. Akasema kwamba nanilia na anaendelea dalili ya kuparalyze. Na akiangalia na yeye ndio mguu hapa ulikuwa hauwezi kunyoka, wala eneo hili haliwezi kunyoka.
Sawa.
Lakini jana pia baada ya maombi Mungu amemsaidia. Naona kidogo ananyoka.
Amemsaidia.
Kwa ana maumivu madogo madogo.
Na hiyo kukohoa
Kukohoa anakohoa, lakini sio vile alivyokuwa anakohoa, yanatoka yale manyama.
manyama. Oh.
Inatoka tu yale sio yale mekundu, sasa inatoka zile kama madude meupe, yani kuna kitu kama kinavutika kuanzia huku tumboni. Kwa anakohoa anapata shida kulivuta, kilivuta, kilitema, ndio yanatoka yale madude. Kidogo naona Mungu anaendelea na kumsaidia. Kwa hiyo usiku anakohoa sana na kulala analala upande huu mmoja.
Kweli.
Hata kilala kwenyewe sio analala, anaegama tu hivi. Anabaki ameegama, analala hivyo hivyo mpaka kuna kucha, anaamka hivyo hivyo, anashinda hivyo hivyo.
Mateso kweli.
Ni mateso ambayo anayapata.
Sasa hii CD umesema ya nini?
Hii CD ndio ambao walirudisha kutoka Ulaya kwamba ana shida ya uti wa mgongo, sijui kansa na vitu vingine.
Kwa hiyo na maelezo yake hapa
Humu ndani ndio wamesema kwamba ukienda nayo Muhimbili hii wangeona ndio shida yake.
ndio wangeona. Sasa ulivyoishikilia hivi hapa Yesu ndio anaona, ndio maana anaanza kumshughulikia.
Amina.
So najua Yesu ni tabibu mkuu.
Amina.
Yesu ni tabibu mkuu.
Amina.
Bwana mdogo, unajisikiaje kama anavyosema dada mtu?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri?
Ndio.
Unaona mabadiliko makubwa.
Nayaona mabadiliko makubwa Mungu ametenda.
Mungu ametenda.
Ndio.
Njoo rafiki. Nataka mpaka kesho napokuja hapa usikohoe tena katika jina la Yesu.
Biblia inasema mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana anawaokoa nayo yote. Jesus. Uko huru rafiki, utakuwa na nguvu sana. Nenda, Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina wananiita Joyce, nimetoka Kampala. Sio yangu ya mara kwanza kufika hapa, hii ni yangu ya mara tatu.
Sawa, wewe ndio yule Joyce kutoka Kampala.
Ndio baba.
Twende.
Semina ilivyotangaziwa kama semina inataka kufanyika katika mwezi huu, nikaambia mume wangu mie nitaenda tena.
Ndio. Ndio.
Nikaambia Mungu, hii ni yangu ya mara tatu kuenda. Nishaombewa, lakini nilikuwa nasikia mguu kuwaka na kusikia kitu inatembea ndani ya mguu, inatembea ndani ya mgongo, inawakisha kifua, inakuwa kama inawaka moto. Nikamwambia Mungu, mi naenda lakini sitarudia ngisi nilitoka kunyumba.
Sawa.
Nikamwambia Mungu hakuna aliyekuja kwako akarudi ngisi alivyoenda.
Ndio, ndio.
Nikafika wakati nilikuwa ndani ya njia, nikasikia roho iko inaniambia, sasa tena unatubeba huku tena tunaenda pata moto. Nikasema mie kwenda njo kwenda tu. Nikasikia roho inaanza sema wala tutabakia ndani ya njia hii, tukuchunge, ukirudia tena tukukamate. Nikasema wala, nikasema hapa.
Unasikia hivyo vitu vinaongea hivyo?
Nikasema mie ndaenda tu. Kisha tena nikasikia roho inasema wala tukuue tu ukufe usifiki. Nikasema mimi ndafika. Nikafika ku lodge, nikamuomba Mungu, nikamwambia Mungu, mimi nataka nikuone. Sitaki nirudie hivi tena, hii mateso sitaki. Nilipolala usiku nikaona mchungaji anakuja mbele yangu, nikaona niko kumadhabahu hapa. Nikakuona uko unanizunguka, ukanizunguka, ukanizunguka, ukaniambia yote imekwisha. Nikalamuka asubuhi, nikaambia rafiki yangu mwenyewe tulikia naye, nikamwambia leo nililota ndoto nzuri sana na mimi nataka ile nyinyi niliota leo nataka niione. Jana nilipofika hapa sasa, nikaona nguo zenye Bishop alikuwa anavala hiyo siku alikuwa ananizunguka, nikaona ndio anakuja anavaa jana. Nikamwambia Mungu, leo mimi napona, leo mwisho. Mtumishi alipoanza kuomba kweli nilihudumiwa tena, nilidondoka nikamwambia Mungu leo mwisho. Nilipokucha asubuhi nikasikia tena mguu tena inakuwa sasa vile natanza waka moto. Nikasikia tena kitu inakuwa sasa vile kinaanza kutembea ndani ya kiuno. Nikasema kila kitu ilishaisha, hii ni vitisho tu. Nikamshukuru Mungu. Ingine sasa ya mwisho ninamshukuru Mungu sababu tena nilikiaka hapa wakombea mume wangu kwa ajili ya mguu. Sasa hivi mguu wake ilikuwa ikiwaka moto pande hizi zote hapa nga hivi ya mume wangu.
Ya mume wako.
Sasa hivi imekuwa tu hapa hivi tu. Imeshafikia chini. Nikusema sasa hivi nataka kumwachilia naye.
No. Amesharudi. Sio uliniambia alikuwa yuko nje ya nchi.
Bado. Ndio, bado hajarudi.
Hajaja.
Lakini niko najiandaa kufika tena.
Anajiandaa kufika.
Ndio.
Mikono ya noa mikono yako juu. Nainua juu. Mikono ya nainua juu. Ninakusi nakushukuru nakuinulia mikono yangu juu. Pe Yesu mikono. Yale ambayo yasingewezekana kwa yudada amerudi mara ya tatu. Naona zile roho nasema hata kama ukienda utatuacha njiani utakuja kutukuta. Anapichana naambia hapana, mimi nakwenda, mimi nakwenda.
Sikiliza, tumemuinua Mungu, amefanya vita mahali zilikopaki hazitamfuata tena. Kuja. Hayo mateso ndio mwisho. Barikiwe mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Arola Fanuel kutoka Bukoba.
Natokea Bukoba. Oh, karibu.
Asante. Nasimama mahali hapa kumshukuru Mungu kwanza kwa matendo makubwa mengi ambayo amenitendea hata kabla sijafika hapa kupitia YouTube.
Sio.
Lakini pia ambacho nasimama kumshukuru Mungu sana, ambapo nilikuwa napanga ratiba yangu ya kuja huku, nikawa namwambia Mungu, mbona ninaenda kwenye siku ambazo sio semina, na maana nitahudhuria Jumatano na Jumapili na sina pa kukaa. Nikamwambia Mungu naomba semina. Ghafla nipo hapo naangalia kwenye mtandao, ninakuta wametangaza semina. Nilimpigia mama yangu kwa furaha, nikasema mama, tayari wametangaza semina, ninaenda. Akasema Mungu akutangulie. Lakini nikawa siku moja kabla ya semina nimeenda kwenye mkesha kanisani. Nilipofika kwenye mkesha nikaabudu, nikarudi nyumbani. Wakati narudi nyumbani, maana nilikuwa nishatenga nauli yangu, nikakuta wamevunja duka, wameiba. Nilipoingia nikamwambia Mungu, cha kwanza naomba nisikute wameiba hela yangu ya semina. Ni bora vyote wapeleke, lakini wanibakizie hela ya semina. Cha kushangaza na Mungu alivyo ajabu, kwa sababu nilishamwambia habari ya semina, nilikuta wameiba vitu vya dukani, wameiba hela ya kuchukulia vitu vya dukani. Nikasema yote chukua, lakini nilipogusa kwenye hela ambayo nimeweka ya semina, niliruka, maana nilikuta ikiwa salama. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwanza kwa hicho. Kufika mimi hapa ni muujiza tu. Yaani hicho ndicho nachomshukuru Mungu. Kufika mahali hapa kukanyaga. Dada yangu akawa ananiambia, kwa hiyo unataka uende umwangalie? Nikasema sio kumwangalia tu, naenda. Lakini namshukuru Mungu sana ambaye ameweza kufanyaje kunifikisha mahali hapa. Jambo jingine ambalo nasimama kumshukuru Mungu, nilikuwa nasumbuliwa ugonjwa wa tumbo. Yaani nilikuwa tumbo kama kuna mdudu anatembea tumboni.
Tumboni.
Nikawa najiuliza, mbona nafunga, mbona naomba, mdudu amekuwa mdudu. Ninaingia kwenye maombi ya siku tatu, ninaomba, ule mdudu simsikii kabisa. Nikifika ile sehemu ya kufungua, yule mdudu anaanza kutembea, namwambia Mungu wangu. Kwa hiyo na siku tatu zote haujanigusa. Nikamwambia lakini Mungu sitachoka ukufanyaje kukutafuta. Basi nikaja mahali hapa. Nilipofika mahali hapa kwanza napanda gari. Ile asubuhi tu saa 12 gari likaharibika. Nikamwambia Mungu, nikampigia mama simu, nikasema hakika shetani
Gari kutoka stendi likaharibika.
yani halijatoka, mimi ninafika kabla sijafika stendi. Natoka kwa yule mdada ambako nimelala, namshukuru Mungu nilipata sehemu ya kulala.
Sawa.
Nakuja kupanda gari, yule mdada ananiambia kasoro dakika 7, ukichelewa gari nakuacha. Nikaanza kukimbia sasa. Nafika stendi ili nipande gari, gari limeharibika.
Mdudu. Mdudu.
Nikampigia mama simu. Nikasema hakika shetani hana visa. Nikasema gari limeharibika. Mama akasema naanza kukuombea utaenda tu. Na mimi nikaanza kuomba. Nikasema lazima niende. Hata iwe kesho iwe kesho kutwa ninaenda. Baadaye gari likawa vizuri. Lakini nikawa kabla sijaja nikawa namwambia Mungu, nikasema mimi nikipanda tu gari ndio muujiza wangu unapoanzia.
Mdudu atanyamaza.
Nikasema muujiza wangu tu nikipanda tu gari kwenda, kwa sababu Mungu anaona nia ya moyo, ataniponya.
Haya. Sasa ukaja, tuseme tumefika.
Ndiyo, nilipofika siku ya kwanza ya semina, ukaita wagonjwa mahali hapa, na siku hiyo nilikuwa nimefunga.
Ndio.
Sasa wakati unafundisha, nikakumbuka siku moja nakufuatilia kwenye mtandao, uliwahi kufundisha ukasema neno la Mungu, na maana mtumishi anapotamka sio mtumishi tu bali ni Mungu sasa ameliachilia lile neno. Nikasema sasa hapa hapa kwenye neno, sisubiri sehemu nyingine, maana si wewe Mungu ndo unasema. Basi nikawa nipo makini sana kusikiliza neno. Lakini wakati unaendelea kufundisha sasa tumbo likawa linabana.
Lina bana.
Nasikia linauma kwa nguvu. Nikawa nahisi labda sikula ndo sababu. Nikasema hapana, hapana, Mungu anataka kuniponya. Nikasema hapa hapa siachi kusikiliza neno, sitoki nje, kuja kumaliza neno nitapona.
Maana wengine wanatolewa kwa nje, anaenda kukaa chooni huko mpaka neno linaisha ndio anakuja.
Basi ulipoita wagonjwa, Ndo sasa niliposimama mahali hapa kikaendelea kukaza.
Twende.
Nikasema Mungu usinipite leo, iwe zamu yangu. Basi uliponigusa nikadondoka. Ghafla nilipokuja kunyanyuka, mdudu simsikii tena. Nikasema Mungu ameniponya au? Nikawa nasema lakini sijala, ni kila huyu yule mdudu si ndo anatokezea. Nikasema ni kwa sababu sijala, labda yule mdudu.
Unaanza kumtetea.
Lakini
Haya.
nikawa najisikia mbona niko vizuri, utafikiri kama mtu ambaye amefanyaje? Amekula. Maana nilikuwa nasumbuliwa vitu viwili. Nilikuwa nasumbuliwaga ndoto. Kila nikilala naotaga ndoto chafu. Kila nikilala naota ndoto mara nipo nyumbani. Kawa najiuliza mbona hizi ndoto huwa hazikati kila siku ya Mungu. Sipo nyumbani lakini naotaga nipo kwetu. Basi nilipofika nyumbani nikala, mdudu hamna. Nikasema Yesu amenitendea.
Mdudu hamna.
Basi nilipofika kama jioni, kama nasikia dalili, nikasema wewe zubutu, Mungu alishaniponya. Nilipokula sikukusikia. Kwa hiyo na sasa hivi hutakiwi kuja. Namshukuru Mungu amenitendea, mdudu simsikii tena. Nikawa namwambia Mungu uliyeniponya mdudu, naomba uniponye na ndoto nisirudie tena kuziota. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa matendo hayo aliyonitendea.
Mdudu ameondoka na ndoto hazitakuwepo tena. Si ndio? Ubarikiwe sana. Karibu.
Kwa majina naitwa Noel Chiwanga, nimetokea kanisa la Grace Nyasaka, Mwanza. Mimi nimesimama madhabahuni pa Bwana kumrudishia sifa, heshima na utukufu kwa yale aliyonitendea.
Amen.
Wiki mbili zilizopita nilikuwa nasumbuliwa na kikohozi ambacho sio cha kawaida. Ni ile unasikia hali ya kupaliwa, unapaliwa kama na hewa, lakini ukikohoa hausikii chochote hapa kwenye koo. Yaani unakuwa unasikia maumivu kwenye kichwa na ndani ya kifua. Kwa hiyo nikawa usiku silali na kohoa hivyo mpaka asubuhi. Sasa ilipotangazwa semina nikasema, Mungu, mimi nahudhuria madhabahuni kwako, lakini ninaamini ya kwamba utakwenda kuniponya. Kama jinsi ambavyo unawaponya wengine na mambo ambayo yamekuwa ni magumu, ninaamini kwamba na mimi utaniponya. Maana nilienda hospitali nikapimwa na kuna kipimo wanaingiza huko kwenye koo, wakasema kwamba kile kimeo kimekuwa kirefu.
Ndio.
Na wakawa wanasema kwamba huwa kikirefuka ni mpaka kikatwe. Lakini mimi nikakataa hapo hapo kwa moyoni tu, nikasema kwamba hakitatokea kitu cha namna hiyo. Ninamwangalia Mungu ambaye ninamtumikia ataniponya.
Amen.
Kweli juzi ile nimefika hapa wakati baba anaita wagonjwa, na mimi nikatoka hapa nikamsihi Mungu kwamba naomba na mimi usinipite. Akafanya maombi, lakini nilipotoka hapa usiku ikawa zile dalili zinaendelea, nasikia kukohoa, nasikia kukohoa, lakini nikawa naendelea kumsihi Mungu kwamba naomba uendelee kufanya jambo kwa ajili yangu. Jana wakati wa maombi baba wakati anaanza maombi nikamsihi Mungu kwamba naomba leo usinipite, useme na mimi, unihudumie pia. Sasa wakati anaendelea kuongoza kuelekea kwenye maombi, akataja kile ambacho kinanisumbua. Akasema kuna mtu ambaye anasumbuliwa na koo lake, yani na sehemu zote za shingo na vitu kama hivi. Nikasema hakika hili neno ni la kwangu na mimi ninapokea uponyaji. Kwa kweli tangu alipofanya maombi ile hali iliondoka, sijaisikia tena mpaka sasa hivi.
Amina.
Hivyo namrudishia Mungu sifa na utukufu.
Amen. Amen. Mungu akubariki sana na adumishe uzima wako, hali hiyo isitokee tena. Amen. Amen. Hebu mpe Yesu makofi kabisa.